Mama Samia oye! Mwenyezi wetu safi. Ndugu kiongozi Paul Makonda, katibu wetu wa itikadi, siasa na uenezi pamoja na mafunzo, kwanza nikushukuru kwa fursa ambayo umenipa kuja kuthibitisha kila ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewatendea Wanailemela. Pesa ambazo tumepokea toka ameingia mpaka hivi leo tunapoongelea mwezi wa 11 ni bilioni 68. Mama Samia oi! Katika mgawanyo ufuatao, pesa za Uviko madarasa 210 tulipokea bilioni 1 milioni 940. Pesa za busti tumepokea bilioni 1 milioni 574. Lakini kupata pesa za sekondari SEQUIP tumepokea zaidi ya bilioni 9. Lakini wakati anaingia stendi ya Nyamongoro ilikuwa na asilimia 43 katika ujenzi, na pesa iliyokuwa imelipwa ilikuwa ni bilioni 8 peke yake. Lakini sasa hivi stendi ile imekamilika kwa asilimia 100 na zaidi ya bilioni 24 zimelala pale. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Lakini tumepata barabara kilomita 12.8 na hapo tumepokea bilioni 23 ambazo zinakwenda kujenga barabara ya kutoka Busweru kupita Nyamadoke mpaka stendi ile ya kimataifa pale Nyamongoro kwa kilomita 9.5, na tunakwenda kujenga barabara ya lami kutoka Busweru kwenda Busenga mpaka Coca-Cola kilomita 3.5. Kama haitoshi, soko la Kirumba pale limekwisha vunjwa mpaka sasa, limetengewa shilingi bilioni 12, na wakati wowote baada ya kusaini mkataba wa barabara kama alivyosema Mabula, mkataba unaofuata ni kwa ajili ya ujenzi wa soko. Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Itikadi katika Chama chetu cha Mapinduzi, kama haitoshi, hatukuwa na hospitali ya wilaya. Sasa hivi hospitali imekamilika na vifaa tiba vinaingia, na juzi kama wilaya wamepokea bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kwenda kukamilisha kuweka vifaa tiba katika zahanati tatu mpya zilizojengwa ambazo bado zinaendelea kupokea vifaa. Lakini tumepata shule mpya mbili zikiwa na madarasa 14 kila moja, miundo pale, shule ya Busenga na shule ya Kahama ni shule mpya kabisa za kisasa ambazo hatukuwa nazo. Mheshimiwa, tukianza kuyataja Mheshimiwa Mama Samia ni mengi, nimetaja kwa uchache, lakini nikushukuru kwa changamoto ya maji ambayo umeisema, na mimi napenda nimpongeze na kumsifia mkurugenzi wa maji MWAUWASA kwa sasa. Amekuja na mbinu mpya pamoja na chanzo kipya hakijakamilika, amekuja na mradi wa matokeo ya haraka katika maeneo ambayo yana shida ya maji. Anachofanya ni kupeleka matanki ya lita za ujazo karibu 5,000 na mengine 3,000 ili wale wananchi waanze kupata maji kwa karibu, wakati miundombinu bado inaendelea. Miundombinu ile ya matenki yote imekamilika. Tunachosubiri ni chanzo kikamilike ili usambazaji wa maji uweze kuendelea. Kwa hiyo kwa maana ya maji, changamoto inaanza kupungua tukisubiri mradi mkubwa. Tunashukuru sana. Kwa swala la barabara pia nakushukuru ulilozungumzia la airport kwenda Nyanguge ambalo ni jirani na mwenzangu Kiswaga, ni kilomita 46, lakini mpaka sasa hivi mkandarasi amekwisha patikana kwa ajili ya kilomita 10. Ombi langu kama ulivyoliweka, kutoka hapa kwenda Serengeti ni kilomita zisizozidi 150. Watalii wakishuka hapa wakagawanyika Burigi, wakaenda Rubondo, wakaenda Sanane, wanakwenda Serengeti na wataenda kwa muda mfupi ukilinganisha na kilomita 380 kutoka Kilimanjaro kuja Serengeti. Kwa hiyo barabara hii nakushukuru sana kwa kuizungumzia, kwa sababu tayari wameanza kilomita 10, basi niombe wamalizie 36 zilizobaki ili walau hiyo njia ipitike. Kwa airport yetu nashukuru. Changamoto kwa sababu muda ni mchache, nadhani kesho tutakuwa na fursa. Tunazo changamoto chache hasa za fidia katika eneo ambalo limechukuliwa na magereza. Uthamini umeshafanyika, tathmini imekamilika, tunasubiri pesa. Tunaomba hiyo tusaidie ili iweze kwenda vizuri. Lakini kuna wachache kama 23 Waliokuwa wanalipwa fidia za jeshi walisahaulika, tayari maombi nilishapeleka. Bahati nzuri nilikuwemo serikalini, wanayo mezani, ni kiasi cha kukumbushia kwa sababu taratibu zote zilikwisha kamilika. Nakushukuru sana kwa fursa ulionipa, na Mungu akubariki sana, na Mwenyezi Mungu azidi kukushushia upako ili uweze kuinua. Najua kwamba una karama ambayo sio ya watu wengi. Tunao wenezi wengi, kila mmoja na karama yake, lakini ya kwako umetisha. Asante.
CCM oye! Mheshimiwa Mabula, kabla hujaondoka, tunamaliza hapa hapa. Fidia ziko kwa nani? Nani anahusika na fidia? Wizara ya Mambo ya Ndani. Nafikiri hapa kakaangu Linoti hilo. Tafuatilia kwa makala ili tukumbushane.